Kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura leo imeendelea tena katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Lakini upande wa Lengai Ole Sabaya walianza utetezi wake, na mtetezi wa kwanza katika kesi hiyo ni mshitakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34, na amesema kwamba ni mwanasiasa anaishi Sakina mkoani Arusha. Akiongozwa na wakili anayemtetea Moses Mahuna, Ole Sabaya katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha amewataja hayati Dr. Magufuli, makamu wa rais Dr. Philip Mpango na gavana wa Benki Kuu kuwa walikuwa wanajua operesheni alikuwa akifanya Arusha. Sabaya amesema hayo wakati akitoa utetezi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro alichokuwa anakifanya Arusha Februari 9, 2021 haikuwa operesheni yake ya kwanza kuagizwa na hayati Dr. Magufuli. Amesema miongoni mwa operesheni ambazo aliwahi kuagizwa ni mojawapo iliyofanyika mkoani Dar es Salaam, maeneo ya Temeke, kuhusiana na dola bandia. Vilevile aliwahi kufanya operesheni katika mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Bariadi na Simiyu. Sabaya amesema Februari 9, 2021 alipomaliza kuongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama cha wilaya ya Hai, alipokea simu kwa mamlaka iliyomteua ikimwelekeza kazi ya kufanya katika mkoa wa Arusha, ambapo pia alipaswa kuwapitia watu wengine wanne katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ambapo watu hao walikuwa na maelekezo juu ya kazi hiyo wanayoenda kuifanya Arusha. Kutokana na muda wa mahakama kuisha, hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro aliahirisha kesi hiyo mpaka siku ya Jumatatu tarehe 16, ambapo bado utetezi upande wa mshitakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya anaendelea kutoa utetezi wake katika mahakama hiyo. Vilevile kwa upande wa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake 6 imeahirishwa mpaka tarehe 27 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2021. Mimi ni Alphonse Kusaga.